Mbio za Mwenge wa Uhuru huambatana na ujumbe maalum unaohusu masuala muhimu ya kitaifa na kimataifa kwa mwaka husika. Kwa mwaka huu 2023, ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge na Uhuru unazingatia umuhimu wa kuhifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe vyetu hai na uchumi wa taifa hili. Lengo kuu ni kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji. Kupitia kauli mbiu hii isemayo "Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa", pamoja na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania kushiriki mapambano dhidi ya rushwa, VVU, UKIMWI, matumizi ya dawa za kulevya, ugonjwa wa malaria na lishe bora. Ndugu wananchi, dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuboresha huduma za kijamii na maisha ya Watanzania katika sekta za elimu, afya, maji na barabara. Hatua hizo zitakwenda sambamba na uwekezaji mkubwa katika usafiri wa usafirishaji, nishati ya umeme, kilimo na uhakika na viwanda. Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 utapita kwenye kila halmashauri kukagua miradi iliyojengwa na halmashauri hizo, na hivyo miradi hiyo itakapokaguliwa, kuwekewa mawe ya msingi na kuzinduliwa, itakuwa tayari kwa matumizi ya huduma hizo kwa Watanzania.
Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu anaenda katika ratiba ya mwisho ambayo sasa ni ya kuzindua rasmi mbio hizi na ni katika jukwaa lililotengwa. Na sasa baada ya hapo mbio zitaanza rasmi na ni hapa hapa katika manispaa ya Mtwara Mikindani ambapo utakimbizwa mwenge huo hii leo, lakini kesho kadhalika, na utaanza kupita katika halmashauri nyingine zilizosalia 8. Kwa ujumla wake ni halmashauri 9 za mkoa wa Mtwara. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi anapanda katika jukwaa lile mahususi ambalo limeandaliwa na ataenda kufanya tendo la kuwasha mwenge na mbio zitakuwa zimezinduliwa rasmi kwa siku hii ya leo. Tayari mwenge umekwisha kuwashwa na sasa ni itifaki ya makabidhiano ndio inayoenda kufuata hivi sasa, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atamkabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, na yeye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ataenda kukabidhi kwa mkuu wa mkoa ili uanze kukimbizwa katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Waziri Mkuu anakimbia, anapiga jaramba kidogo. Makabidhiano yanafanyika.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, kwa niaba ya kimbiza Mwenge wa Uhuru mwenzangu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Mimi pamoja na wenzangu tunakuahidi kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 na halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kufikisha ujumbe maalum wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kwa uweledi na ufasaha kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kutumia Mwenge wa Uhuru kuchochea amani, umoja, mshikamano, upendo sambamba na kuchochea maendeleo. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mnamo tarehe 14 Oktoba 2023 mkoani Manyara kama ulivyotukabidhi, na kuomba Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshamkabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, na yeye anamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara.